Tunaukaribisha. Na hapa sina budi kushukuru serikali ya Rais Samia kwamba at least sisi hapa leo tunaona kwamba tunapata faraja. Manake hapa kama ulivyoona Mzee Moleli, Mzee Rupia na Mzee Kejo leo hayupo kuweza kufika, na kijana wetu wali. Sisi hapa ni watu wastaafu. Ni wastaafu, hatujui mahali pa kwenda, manake hata mkuu wa wilaya tumeshafika ofisini kwake mara mbili kumwambia kwamba sisi utuambie sasa unatupeleka wapi. Kama matumizi ya ardhi hapa sio residential area tena, sisi raia hatuna mahali pa kwenda, tunakwenda serikalini kupangiwa makazi mapya, kwa sababu hapa mmeamua kuweka sasa vituo vya mafuta kama ikiamuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo kwa kifupi, kama DC ameelezea vizuri sana process, na wataalamu, naamini katika delegation yako hii utakuwa na wataalamu wa ardhi. Process ya kubadilisha matumizi ya ardhi kwanza ni mchakato ambao unaanzia kwenye wilaya, lakini kwenye mtaa wenyewe ni lazima sisi tuwe consulted, na ninavyojua sheria zinaweza kuwa zimebadilika, mamlaka ya kubadilisha matumizi ya ardhi hayako even delegated kwenye halmashauri. Inabidi final decision ipelekwe kwenye central command ya wizara. Kwa hiyo hapa kuna swala la wizara, lakini sisi hapa tumesema kwamba ngoja kwanza tuendelee na viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, na bila shaka wizarani mtatusaidia kupeleka kilio hiki, tusilazimike kwenda sisi wenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa kuna forgery, kwa sababu process ya matumizi ya ardhi hapa, Mheshimiwa Mkuu, ni forgery. Forgery inakuja hivi kwa sababu watu wanachora kimchongo, walichonga kibao wakapiga picha, wakadai kwamba sisi tulikiona. Sasa sisi ndio tunaishi hapa. Kwa hiyo kati ya sisi hapa majirani, aliyewahi kukiona atakuja kukuambia kama yupo, na huyu anayedai kwamba alikiweka ataleta mkazi wa hapa ambaye alikiona. Na mwenyekiti wetu wa mtaa Bwana Rwehabura naye anajua, kwa sababu mtu wa kwanza tuliyemlilia sisi ni mwenyekiti wa mtaa, tulikwenda kwake ndiye akatupeleka kwa DC. Kwa hiyo sisi tumefuata taratibu zilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuna dispute mabadiliko ya matumizi bora ya ardhi yanakuwa null and void kwa sababu kwa kweli hayakutushirikisha. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu, la pili ni NEMC process. NEMC wao tena sheria zao ni kali kuliko hata za ardhi. Maanake ardhi hao wanaweza hata wakachonga hii fraud. Ambayo fraud ni crime of course. Kuchonga vibao ni crime. Lakini sasa NEMC wao walitakiwa pia kutushirikisha kwa sababu wao ndio wana details kuangalia athari ambazo sasa tunakusumbua wewe, unabidi uje wewe mwenyewe. Unaona, tunakusumbua wewe kwa kazi ambayo NEMC kabisa ndio hapo wamefail flat kwa sababu hawakutushirikisha kabisa. Na sasa kama wana sahihi labda za kuchonga, lakini haziwezi kuwa za kweli. Kwa hiyo uelewa wetu, Mheshimiwa Mkuu, ni kwamba process yoyote haiwezi yenye vibali batili haiwezi kuwa legal, kwa sababu vibali, yani wanasema njia ya mwongo ni fupi, kwa sababu sisi vibali kama majirani, wazee, wastaafu, tunaelewa kwamba vibali hivi havikutushirikisha. Kwa hiyo ndio tumekwenda kwa mkuu wetu wa mtaa akatupeleka kwa Mheshimiwa DC. Kwa kweli DC amekuwa faraja kubwa sana, amehangaika nalo. Sasa kama amelifikisha kwako, na sisi tushukuru, kwa sababu kituo hiki kwanza tumeangalia sheria, mchakato wa EWURA tunavyouelewa sisi, labda kama tumekosea watatu kosoa, unatakiwa kuna vibali viwili. Kuna kibali cha kujenga ambacho zaidi wanategemea zaidi NEMC, lakini kuna kibali cha kuoperate kuweka mafuta, leseni mbili, na leseni zote hizo lazima ziwe gazetted. Mheshimiwa Mkuu, tumetafuta gazeti hatujaiona gazeti ya ujenzi hapa. Hivi vibali vinatakiwa kuwa gazeti kwenye government gazette, lazima vitoke. Hatukuona. Kama vipo watatuonyesha, tunaona tu vibali vya makaratasi, lakini hapa lazima iwe gazeti. Kwa hiyo sasa mchakato wote huo una matatizo. Kwa hiyo sisi, mimi kwa niaba ya wenzangu, mimi hapa nimechaguliwa na mimi ni mstaafu tu, lakini nimechaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba ya wenzangu, lakini kwa kuwa na wenyewe wapo, na wenyewe usikie kauli zao moja kwa moja. Amepiga piga tu zege hapa, inaondolewa, anatoa matanki yake, anaweza kamia pengine mtakapompangia. Naomba kuwasilisha, lakini nikaribishe wenzangu na wenyewe wazungumze.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa kufika kwako na viongozi wengine. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kwa kweli Kuna kiasi cha udanganyifu ambacho kimefanyika hapa. Haiwezekani kwamba bango la kutangaza limewekwa hapa 2021, sisi tuko hapa kwenye geti hii tusione, au mama yuko hapa asione, mzee Rupia yuko hapa asione, toka 2021 haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujanja umefanyika, na vile vile we suspect hata ile AI ikiwa scrutinized vizuri professionally haijafanyika vizuri. Kwa hiyo ili swala la impunity ndio analokataa mama Samia. Impunity, watu wanafanyia vitu kienyeji kienyeji kuwaumiza wenzao. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba sana sana utusaidie katika hili swala la impunity likome, kwa sababu haya yote yaliyofanyika ni ujanja ujanja tu. Kushukuru sana.
83. Nitoke hapa nende wapi? Nataka kujenga kijumba changu hapo nimalize nipae. Sasa kwa kweli Mama Tibaijuka aliyosema yana ukweli mtupu. Tutizamie, tunakuomba ulitizame hili swala kwa macho mapana. Hili ndio naliwakilisha kwa kweli mwenyewe.
2. Huu ni upande wa mipango miji, hili ni faili la mipango miji, na bango aliweka ni hili hapa. Taratibu zetu zinatutaka uweke bango kwa siku 30, ulipige picha, uliprinti kwa A4, ulilete manispaa. Aliliweka bango hapa tarehe 5 mwezi wa 4 2021 na mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 2021 na lilikabidhi manispaa. Mheshimiwa Mkuu, naomba kuwasilisha.
Hapa kamishna, kuna jambo lolote la kufafanua zaidi?
Mheshimiwa RC, kama ambavyo mtaalamu wa halmashauri amezungumza, mtaalamu wa ardhi, kikawaida kubadili matumizi huwa inafanyika, lakini huwa inakuwepo opinion ya society ambayo inapatikana kwenye eneo husika, na ndio maana mkurugenzi alitoa instruction kwamba ibandikwe bango hapa kama ambavyo, na kwa opinion ambazo zipo hapa ina maana baraza likaridhia, ilivyoridhia ikaja wizarani, wizara ikaridhia, ndio situation ambayo ipo. Labda situation ambayo pia nimeiona ni kama vile ambavyo umezungumza kwamba kuna extension zimefanyika upande huu na upande huu. Hilo nitawachia wenzangu halmashauri waangalie procedure zilizotumika, lakini kwa maana ya kituo cha mafuta, Mheshimiwa RC, ndio maana hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kustopisha kuona hizo procedure zote akaona zile procedure inaonyesha zilifuatwa, lakini kama kuna changamoto zingine. Lakini pili, kitu kingine labda niseme Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa RC, hizi objection ambazo zinakuja sasa hivi ilikuwa ni vizuri sana kuja awali, kwa sababu zingemsaidia mkurugenzi kufanya decision hata kabla ya kuingia kwenye baraza la madiwani. Nimeona kwenye taarifa hapa inaonekana construction imeanza mwezi wa 4, malalamiko yamekuja mwezi wa 8, miezi minne baadaye. Kwa kulikuwa na bad time hapa katikati. Nadhani
Wamesema kwamba walikuwa wanaona umefungwa tu kwa hiyo wamevuja.
labda hiyo ndio ilikuwa changamoto ikasababisha wasione hicho kitu. Asante sana.
Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwashukuru sana wakazi na kushukuru sana mama profesa, kushukuru sana Serupia pamoja na wazee wote kwa namna ambavyo mmepiga kelele ili haya mambo yaweze kusikika. Na hapa mimi napafahamu kuja hivi, nadhani leo ni mara yangu ya kwanza hivi, lakini nimeshapita kupafahamu. Nilipokwisha fikia ni pakubwa sana, na hatua ambayo imekwisha fikiwa huku nyuma kunanionyesha nyaraka zote. Sasa mimi nilichokifanya ni kwamba nyaraka zangu hizo zinapita kwenye deski langu tofauti ili kutafuta umadhubuti pale kwamba je, hii ni nyaraka ya kweli au sio nyaraka ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Inaweza kuwa nyaraka ya kweli ambayo haikufuata utaratibu. Sasa kwenye utaratibu ni jambo jingine la kwanza kulithibitisha. Kama hapa, je, bango lilikuwepo halikuwepo? Hatuna tena archaeological means ya kuweza pengine kureveal hiyo truth kwamba liliwekwa kama halijawekwa. Tunaonyeshwa picha kwamba lilibandikwa mwaka 2021.
Je, wakazi waliona hawajaona? Kwenye legal aspect hakusemi lazima aone. Anaweza akawa bango limebandikwa lakini hakuona au aliona. Je, anajua kwamba baada ya bango kubandikwa alipaswa kufanya nini? Inawezekana anajua ama hajui. Unaona? Je, mamlaka gani ilipaswa kumjulisha raia kwamba ukiona bango hilo unapaswa kutoa opinion? Hapo napo pana mambo mengi ambayo inabidi tuyashughulikie kwa pamoja. Kwa hiyo profesa na wakazi wote kwa ujumla, eneo hili mimi nimekusha liona na hapa nimejithibitishia. Lakini kwa hapa nafikiri nikujibu profesa kwamba hebu nipe muda kwanza kidogo niendelee kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hapa napoongea mimi na kesi karibu tatu kwa jina. Kwa jina langu kabisa. Ni mkuu wa mkoa lakini kwa jina. Wanakwenda mahakamani. Napambana nao sawa, lakini hata hapa ikitokea watanipeleka kwa jina. Nitaanza kuweka mawakili kama ambavyo sehemu zingine nimeshatuma mawakili wangu wakaendelee hawawezi kunishinda kwa sababu ni vitu ambavyo wao ndio hawana uelewa huo. Wanadhani kwamba labda sielewi. Kwa hiyo hata hapa mtupatie muda. Nafahamu kuna mambo mengi tukisema kwamba tuanze kuyashughulikia kwa haraka haraka hapa yatushinda. Kuna vitu vingi sana. Hasa unaona hapa wangesema 2023 angalau miezi miwili kabla sijafika. Hapo nilikuwa nimesharuka na watu hapa. Lakini 2021 hata kama ni kufoji wamekuwa ni wajanja kwamba kunirudisha nyuma kabisa ambako huyu hakuwepo, huyu hakuwepo, huyu hakuwepo. Umeona kinachotokea? Kwa hiyo hatusemi kwamba ni vibali vyote halali ambavyo inawezekana kweli ni halali kama vilivyo na michakato yake. Nasema tunaweka assumption kwamba inawezekana nyaraka ni yenyewe kabisa. Ukienda pale ardhi unaweza kupata nyaraka halali kabisa, ni hati yenyewe, lakini hakusaini kamishna. Pengine kamishna alisafiri, alafu kaimu akapiga tu mstari hivi akasaini, ila ni nyaraka kabisa. Na ikifyatuka, je, ni halali sio halali? Ni halali. Je, aliyesaini halali sio halali? Kisheria ulikaimisha. Sasa nyinyi ndio kaongeni ndani. We mwenzangu ulikaimishwa kukaimishwa. Sasa hapo ndipo huyu bwana asimame aseme nafuta. Sasa yule mwenye nyaraka yenyewe kabisa naye akakubamiza mahakamani atakufeli, atakushinda tu. Kwa sababu yeye hahusiki na nani aliyesaini. Yeye anahusika na nyaraka yenye jina lake kwamba hii nyaraka imesainiwa na imetoka. Kwa hapa kuna watu ambao mmoja walihusika na vibao hivyo kubadilika kwa ajili ya kubadilisha matumizi. Kuna ninyi wenye viti wa mitaa katika hali ya kawaida, kuna wenye viti watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ambao ndio mnapaswa kuchukua opinion za watu kusimamia. Na nyinyi je, mlifuata haya, hayakufuatwa haya? Kwa hapa tunaweza tukawa tunapiga gitaa hapa lakini tunayempigia haeleweki ni nani. Lakini tayari kwamba kuna sense kwamba inawezekana raia wakuu hawakusema chochote. Na sio kwamba kusema chochote kwa sababu hawakuliona bango, inawezekana kusema chochote kwa sababu hawakuona kitu. Si ndio Mkola? Sasa haya ni mambo ambayo kidogo yanaleta historia na ambayo inahitaji umakini kidogo namna ya kuyaendea. Lakini kikubwa nilichotaka pia kusisitiza ni kwamba kwanza tuendelee kuwa wasikivu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana pengine tukija tukariot tukasababisha mambo ambayo sio, pengine nguvu zingine za kidola nazo zikaja zikatumika, halafu tujikuta tena tunakwenda mahali ambapo sio pazuri. Tumekuja na afande ambaye pia ni kaimu ZPC, Afande Pupa yuko hapa, na yeye tumemwambia kwamba bwana tunakwenda pale kwa ajili ya jambo hilo ambalo kuna kituo pale kinajengwa, kuna mambo mengine inaonekana kwamba hakuzingatiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa jambo ambalo nimeona with confidence niliseme leo, ambalo lazima pia mnipe muda kwamba siwezi kusimamisha kituo hiki as of now. Ni mpaka hapo nitakapokuwa na legal confidence ya kuweza kufanya hivyo. Sasa hayo ni mamlaka zangu zingine zinisaidie, ambazo huwa zinajua sahihi iliyofojiwa, sahihi ambayo haijafojiwa, nyaraka iliyofojiwa, nyaraka ambayo haijafojiwa, kwa sababu ili kuwa kituo ni mamlaka nyingi na hazikai kikao kwa pamoja. Profesa, unafahamu ardhi wako kivyao, EWURA kivyao, NEMC kivyao, nani kivyao. Sasa ukimuuliza Gwamaka anasema kama nimetoa NEMC mimi, na si hizo unazosema mzee wangu, siku hizi kuna hiyo vitu kweli wanafanya hizo impact assessment, lakini kuna maeneo mengi tunaona jinsi zilivyo, lakini mimi kama serikali siwezi kujikosoa mwenyewe. Kuna mambo mengi tunayaona jinsi ambavyo yanakwenda. Ndio maana nimesema ukienda sehemu nyingi hata haya mabarabara vituo vya mafuta vimejaa. Zamani walikuwa wanasema ni mita sijui ngapi, leo ni mita 200. Sasa mita 200 katika logic kabisa mita 200. Maana ni hapa na kwenye nyumba ile pale. Tayari pale pale na kituo. Je, utafanya biashara? Lakini ile sheria mita 200 ndio hiyo ambayo inazalisha mavituo ya mafuta. Tembeni leo muone. Vituo vya mafuta vinaota kama uyoga. Haijulikani vinauza mafuta, Vinauza bangi au vinauza kitu gani? Lakini vituo vinaota. Sisi tunajiridhisha kwamba uwekezaji umekuwa. Kwetu sisi tunajiridhisha uwekezaji umekuwa, lakini umekuwa in which sense? Lakini tembea, wala sio vitu vya kuficha. Tembeeni muone. Ni vituo vinaota kama uyoga. Sasa mimi mkuu wa mkoa nimekaa na hakuna mahali hata pamoja ambapo mkuu wa mkoa anahusika kwamba sasa baada ya hayo leteni kwa mkuu wa mkoa sasa nithibitishe kwamba kituo kianze kujengwa. Hakuna. Hata mimi nakuwa kama boy professor, na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkurugenzi ambaye anahusika na yeye kwenye mchakato, kuna kamishna anahusika kwenye mchakato, kuna sui nane anahusika kwenye mchakato, na kuna vingine vimepimwa hapa, wameandika kabisa sheli kutoka kwenye original plan. Kutoka kwenye original kabisa plan sheli. Lakini baada ya hapo kuna makazi. Original plan sheli. Kiko pale Kigamboni pale. Nako nimeona wamepiga kelele. Kucheki original plan sheli. Wala chenye kikuhitaji kabisa mabadiliko. Kwa hiyo nikasema kumbe inawezekana hata wale wanaponunua labda walipoambiwa hapa ni sheli, inawezekana pengine hawakujua haya madhara yanaweza kutokea wakati sheli zinafanyaje? Zina operate. Sasa haya profesa pamoja na wakazi wote nimeona kwanza ni washukuru, lakini niseme hebu tuende taratibu kidogo. Najua namna ambavyo na nyinyi mna opinions nyingi. Hata tungefika kwa Rais Samia leo, hata tungefika wapi, yani na yeye kama mwanadamu ataturudisha kwenye michakato, ambako michakato itatuleta kwenye mafaili haya. Nyaraka tena za kusema hiki ndio au hakipo wa kisheria. Na siku hizi watu pia nao sio wajinga sana. Anajiandaa kabisa, hata kama anafoji kitu hiki, alafu huku tena anakaa namna hii kwamba hapa pakigundulika mimi nakimbilia hivi. Kwa hiyo unakuta kote milango kama inafunguka alafu kama inafungwa tena kwa pamoja. Lakini mimi niwapeni pole hiyo, na kwamba tusilete amsha amsha za aina yoyote tena mitaa hii, ili angalau kutunza amani, wakati sisi pia tunaendelea kufuatilia na vyombo vyangu vingine vyote. Tumesha wataarifu vyombo vingine vinavyoshughulika na mambo mengi kwa pamoja, na wao basi waweze kutuangalizia. Na mwisho wa siku kama watasema jamani, hapo yote yalikuwa yametoka kwetu, tumethibitisha yako salama, basi mimi tena kama mkuu wa mkoa manake nakuwa tena nimegonga mwamba. Kwa profesa, mimi nimeona nije tu hapa niyaseme haya, na kwamba tuendelee kushirikiana katika hali ya kawaida. Na nyinyi watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, haya ni maeneo yenu. Mnapokuta kuna jambo lolote linaanza kufanyika, jambo lolote mahali popote, ni vizuri mkalilibua mapema. Na nyinyi mkisema kwamba hamuoni kama ambavyo profesa anasema haoni ama kuona, kwa sababu yeye profesa hawezi kugonga kwenye mlango huku na kuingia. Mtendaji unagonga unaingia. Mtendaji si unajua bwana? Wewe pia ndio unahusika na masuala ya usalama na mwenyekiti wako kwenye mtaa wenu. Sasa kwa nini mahali paanza kugonga gonga na wewe kama mtendaji uelewi? Sasa hapo na nyinyi mnakuwa mnatufikirisha kwenye lugha nyingine. Mnafanyaje jamani? Mnatufikirisha kwamba na wewe kweli ukuona au na wewe ulizibwa macho. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sitaki kumrushia mtu jiwe, ni asubuhi mno, ili angalau kila kitu kiweze kwenda vizuri. Yeah. Kwa hiyo ya kwangu mimi ni hayo. Nafikiri mmenielewa kidogo jamani. Haya, nashukuru sana.